E bwana, baada ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kati ya mwanahabari Haja the Incredible kumkosoa Dogo Rema kusema kwamba Dogo Rema bwana, uwezo wa kuimba hana, kuimba hajui, na hicho ni kitu ambacho kilimkera sana Doto Magari, na akaposti video akiwa anamsema mwanahabari huyo ambaye ni Haja the Incredible, moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana katika swala zima la kuchambua mziki. Kwa hiyo alitoa criticism kama vile kuonyesha sehemu ambazo zina mapungufu katika career ya huyu msanii Dogo Rema ambaye ni msanii ambaye Doto Magari ndio aliyemleta katika game ya mziki wa Bongo Flava. Yeye ndiye aliyemintroduce Dogo Rema kwa Watanzania, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba huyu dogo bwana amekuwa akipata show. Hii ni show ya pili sasa hivi anaenda kufanya Dodoma. Ya kwanza alifanya Chuo kwa Chuo, show ya Bill Nass, alipanda jukwaani Dogo Rema na Nandy na akakinukisha kweli kweli, lakini this time around ni kwamba Dogo Rema bwana amepata tena nafasi kwa mara nyingine ya kwenda kuperform Dodoma. Kwa hiyo hapa tunavyozungumza ni kwamba Dogo Rema amepokelewa vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Ametoka na hit yake moja, ile wimbo fulani hivi ambao kwa ule wimbo ukiusikiliza unaona kabisa kwamba ulikuwa haujanyooka, ni kwa wimbo mkali hivyo, lakini watu walimpenda pamoja na wimbo ule haukuwa mzuri. Umeona eh? Lakini sasa hivi kuna EP ameitoa. Kiukweli EP ambayo ameitoa huyu dogo ni moja kati ya EP kali. Yaani huyu dogo bwana ametoa ngoma kali tu. Sasa hivi sasa amekuwa yuko serious na mziki. Sasa kitendo cha Haja the Incredible kumcriticize kusema kwamba huyu dogo hajui kuimba ni kitu ambacho kilimkwaza sana Doto Magari. Kwa hiyo Doto Magari akaruka live akaposti video akiwa anamchana huyu msanii, sorry, huyu mtangazaji kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na msanii wake. Umeona bwana eh? So this time around kuna mengine amekuja kuibuka ambapo Diamond Platnumz bwana amemDM Doto Magari, amempongeza kwa jinsi ambavyo alivyoamua kutoa msaada support kwa kuinua kipaji cha huyu kijana ambaye anaitwa Dogo Rema. Umeona bwana, kwa hiyo Diamond ameappreciate kile ambacho Doto Magari amekifanya kumpromote msanii huyu mchanga. Umeona eh? Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond bwana ameonyesha jinsi gani ambavyo anavyojua mchango wa Doto Magari katika industry ya mziki wa Bongo Flava, umeona bwana eh, katika jamii kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Doto Magari bwana amefurahi sana kwa hiki ambacho kimetokea. Tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram huyu Doto Magari ameposti tena video akiwa ameonyesha DM kitu ambacho Diamond amemwandikia. Diamond amemtumia ujumbe wa kumpongeza. Kwa hiyo Doto Magari bwana ametamba sana, lakini wakati anatamba bwana, kama kawaida akadondosha na madongo Mzaramo huyu kwenda kwa yule mtangazaji ambaye alimzungumzia vibaya msanii wake kwamba kama mpaka Diamond mwenyewe amemkubali msanii wake, yeye ni nani mpaka anamsema vibaya kwamba dogo hajui kuimba. Kwa hiyo Doto Magari bwana ameselebuka kweli kweli akiwa na furaha baada ya kupokea DM kutoka kwa Diamond Platnumz, na hapa nataka usikilize alichokuwa anakizungumza.
Hapo hujapokea DM zako hizi hapa, zitoe DM zako ya Ulaya. Ulaya. Eh bwana, kweli Mungu ndio kila kitu. Jala jalali ina lilahi ina la juni. Mdogo wangu Simba na Masimba Dangote kani DM. Kakaangu Doto nashukuru kwa nyimbo nzuri. Hii hapa. Weekend. Huyu hapa tajiri Simba na Masimba Dangote kani DM. Mdogo wangu unapambana, Mungu akubariki, umemtoa mbali. Bilionea huyu hapa. Bilionea wa mziki huyu hapa. Simba na Masimba Dangote. Huyu ndio bilionea wa mziki. Kanikubali kaka yake Doto Magari kani DM. Mdogo wangu kaka yangu umefanya jambo la maana, huyu hapa. Na kanitumia maneno yake haya hapa mheshimiwa. Haya hapa mdogo wangu Diamond, mshamba ye mwanahabari. Eti hajui kuimba. Goma lenyewe bingwa kalikubali weekend. Tajiri wa mziki bilionea Diamond kalikubali goma hili. Haya. Haya, wewe Diamond kashawahi kukuDM mshamba kichogo wewe. Hii hapa. Unasikia maneno nilopiga hayo? Umekanyaga alimasi. Tajiri kalikubali goma Diamond mdogo wangu. Bilionea wa mziki, mfalme wa wafalme. Mshamba wewe. Haya, weekend, weekend. Afu mimi sijui hata kucheza. Yule mwanangu ananifanyia hivi. Ananiambia baba tulia na mipigo mipya. Anafanya hivi. Wewe, tajiri kani DM kakubali. Kakubali goma tajiri kani DM bilionea Dangote huyu hapa. Simba na Masimba Diamond. Mfalme wa mziki. Cheki malaiki ma followers ya. Wewe unaweza acha ushamba eh. Tajiri mwenyewe ka appreciate bilionea wa mziki. Huyu ndio bilionea wa mziki Tanzania nzima na Afrika. Ka appreciate. Kaka Doto kweli umemkochi, mtoto umempika, nimekubali. Hii hapa DM ya tajiri. Maneno mazito. Kapoteza muda kuandika tajiri. Ina maana ananikubali, anani respect. Huyu hapa bilionea. Diamond kasha kukuandikia hivyo wewe kichogo. Wewe kichogo, kokorochi wewe. Mshamba wewe.
Huyu hapa bilionea. Weekend, weekend, weekend. Na goma linaachiwa leo. Spiriti inatoka spiriti. Nasikia kazi hiyo, acha maneno kutafuta mji ukujue wewe. Mji utakujua kwa mazuri sio kwa mabaya, mshamba wewe.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Doto Magari baada ya kutumiwa ujumbe na Diamond. Sasa wakati hapa Doto Magari anazungumza bwana, tumezoom simu ya Doto Magari, tumesoma ujumbe ambao ameandikiwa na Diamond. Diamond bwana amemtumia ile video ambayo yeye Doto Magari alikuwa anaimba na msanii wake huyu Dogo Rema, and then akaandika DM, ameandika ujumbe unaosomeka kwamba unaweza hisi, haya ni maneno ya Diamond sasa aliyoyaandika kwa Doto Magari. Ameandika kwamba unaweza hisi kama ni kitu kidogo, lakini ulifanyalo ni jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kumpambania huyo kijana. Insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali, lakini akulipe na wewe pia kwa kumpambania. Umeona bwana eh? Doto Magari ametumiwa huo ujumbe na Doto Magari akajibu kwa voice note. Wadau wanasema kwamba hajui kusoma, lakini naona huu ujumbe ameuelewa na amesoma na amejibu yeye Doto Magari kwa Diamond kwa kupitia voice note. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mtandaoni. Page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Juma Lokole pia ameiposti akaandika kwamba bwana kaka Doto, tunaomba utusomee alichokuandikia bosi, kwa sababu hiyo kama vile anamtania kutokana na kwamba watu wanaamini kwamba eti Doto Magari kusoma yeye hajui. Lakini pia ukiachana na hayo yote, wadau mbalimbali nao wamekuja hapa kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimehappen kwa Doto Magari. Huyu hapa ameandika kwamba bwana Doto hana muda wa kuandika SMS, yeye ni mwendo wa voice note. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kampongeza kwa kumsaidia dogo sio ngoma. Umeona bwana. Kwa mtu anasema kwamba bwana Dogo Rema kafanikiwa kukwepa jembe. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba dogo amefanikiwa kukwepa kilimo, sasa hivi anafanya kazi ya mziki. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kama baraka tuombe kwa aliye juu. Oh baby, kuna mtu ameandika hivyo. Huo ni moja kati ya mstari ambao unapatikana katika wimbo wa Dogo Rema ule I love you baby na Tornado. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana cockroach, hilo ni tusi jipya la Doto Magari la Kiingereza. Kwa mtu anasema kwamba bwana sasa wewe pia unamuona Diamond anajua kuimba, huyo Dogo Rema, huyo Diamond pia ni Dogo Rema aliyechangamka. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana mshamba wewe, mshamba wewe mwanahabari, we Diamond ashawahi kukudm? Hatimaye mtangazaji amefikiwa. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.